Ulipima lini? Nimesema naomba ile remote.
Remote iko.
Ah, basi.
Nilipochukua dawa tarehe 12 nilianza 13. Baada ya siku 7 nikapima.
Ule kipimo kiko wapi uliopima?
Nilipima hospitali na nilikiacha huko huko. Kilionyesha hizo alama mbili, moja na mbili.
Alafu baada ya hapo tena.
Niliendelea na dawa na sijapima tena.
Lakini vizuri ukawa na kipimo kwa niaba ya mtu akaweza kuona unachokizungumza ni nini, ili tuone tofauti ya kwanza na ya pili. Halo, leo hadi leo ni siku ya ngapi unatumia?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Halo, ngoja nikutumie namba wapigie wakuelekeze. Na ulibahatika kukiona mstari ulikuwa umekosa kiwango gani?
Nilikiona mstari ulikuwa yaani kwa majibu walionipa wale, maana nilienda hospitali ya government. Kipimo ni kama hichi hichi. Waliniambia maambukizo sio makali sana, kwa sababu ikiwa makali sana naweka alama mbili, ilikuwa ni alama moja tu.
Alama moja ndio maambukizi hapo. Alama moja maambukizi hapo.
Ndio hivyo walioniambia.
Basi hata kuomba tupige picha ili tuone jamani. Maki hayo unayosema. Halo. Safi, nipe kama dakika 10 hivi.
Kwenye moja, alama ilikuwa kwenye moja. Akaniambia alama ikiwa kwenye moja na mbili maambukizi ni makubwa sana. Hii C anasema hii ni control, ni kipimo. Kwa hiyo tunaangalia moja na mbili. Kwa hiyo alama yangu ilikuwa kwenye moja.
Halo. Safi, nipe muda kidogo. Afya yako ikoje wewe mwenyewe ukijifanyia
Mimi sina tatizo lolote.
Una tatizo lolote?
Sina mahali naumwa wala sijisikii vibaya. Lakini kabla nilikuwa sijaanza dawa nilikuwa nakohoa sana. Kitu kinakuwa kinakera hapa. Nakohoa sana sana. Lakini nilipoanza dawa, nimekunywa dawa naona jambo limeisha.
Imeondoka.
Yaani nilikohoa mpaka nikahisi kwamba ni kansa ya koo. Kwa sababu kitu kinakera hapa, nakohoa, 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 nakohoa sana. Lakini nimekunywa dawa naona siku hadi siku kikohozi kinaisha. Kwani hapa tungekalika hapa? Ah, we. Kulikuwa tap tap ndani. Nimesoma maelezo, hizi dawa zinatibu mpaka kansa.